Pointi 6, magoli 10.
Magoli inaashiria nini?
Tuna nguvu kubwa ya kutetea ubingwa wetu.
Nini kimeibadilisha Yanga ya Mayele, Yanga ya Profesa Nabi na Yanga hii ya Gamondi, Yanga ya kina Max?
Kilichobadilika hapa ni kwamba mfumo wa Nasreddine Nabi ulikuwa unategemea sana mchezaji mmoja mbele. Alikuwa anasimamisha striker mmoja mbele ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Siku alikuwa akikosekana Fiston, tulikuwa tunapata shida sana katika kushinda. Au siku hajaamka vizuri Fiston, tulikuwa tunapata shida sana katika kushinda. Lakini Yanga ya Gamondi ni kwamba kila mchezaji ana majukumu ya kufunga. Yanga ya Nabi ambao walikuwa wanaruhusiwa kufunga ni wachezaji wa mbele tu ndio walikuwa na advantage ya kufunga. Lakini Yanga ya Gamondi kila mchezaji aliyoko uwanjani amevaa jezi ana haki ya kufunga. Huo ndo tofauti. Ndio maana unaona kila mchezaji Yanga anatamani kufunga goli. Unaona leo Maxi amefunga, wachezaji wengine wamefunga viungo. Kwa hiyo hii ndo timu ambayo tulikuwa tunataka, na uwezo wa Gamondi Miguel ni mkubwa sana mimi nadhani. Na hii ndo Yanga ambayo tulikuwa tunaitarajia iwe.
Wakati Yanga inaongoza kwa magoli 3, mashabiki mlikuwa mnaimba bado mbili, bado mbili. Kwa nini?
Tano. Tano ndo mpango mzima. Yaani siku Yanga ikishinda ushindi tofauti na tano, wananchi tutaumia sana kwa sababu ndoto zetu na furaha yetu kuona timu inashinda mkono. Tulivyofika 4 bado moja, bado moja, tukapiga chuma cha tano. Baada ya tano umesikia nyimbo inaimbwaje?
Inatosha.
Zinatosha, zinatosha. Wachezaji wakasikia. Kwa hiyo mimi nafurahi kwanza tuna linki na wachezaji moja kwa moja. Tunachokisema wachezaji wanakifuata. Tulivyosema zinatosha, wameanza kupiga pasi. Wangefunga tungenuna.
E bwana, watu wanasema kwamba hizi goli tano tano ambazo zinafungwa au Yanga inafunga, watu wanazivamia tu, lakini kuna mtu ambaye ameandaliwa kwa ajili ya hizi tano na atajaa nani?
Mimi nafikiri ni Simba. Simba sio wajinga kukaa nyuma dakika 90 kwenye box lao bila kutoka hata mchezaji mmoja kwenye box. Sio wajinga. Unadhani wangefunguka Simba kule Tanga ingekuwaje? Wangefunga magoli mengi, na tuliwafunga magoli mawili ambayo waamuzi waliyakataa, hatulaumu. Lakini hauwezi ukapata bahati mara mbili. Hichi kipigo kinawahusu hiki. Yaani mwaka huu kwenye tano wachomoki Simba. Lazima tutarudisha zile goli tano. Ikiwezekana tutakopa na kukopa. Tupige 7 kabisa ili na wao waone na mtihani wa kutafuta goli 7. Uwezo wa kufunga tano Simba tunao. Hii timu imekwiva, imekamilika. Lakini ukimsikiza Gamondi anakwambia ni 60% tu za hii Yanga ndo amezikamilisha kwenye mfumo wake. Bado wachezaji hawajaingia kwenye mfumo. Kama wakiingia goli 10, 7 kawaida. Kwa Yanga hii 7, 8 kawaida tu kukufunga. Kwa hiyo napenda Gamondi mifumo yake, napenda wachezaji wanavyoingia kwenye mfumo wa mwalimu.
Kwako leo nani mchezaji bora wa mechi?
Sasa swali hili sishindi mimi kujibu. Muulize shabiki wote wa Yanga atachemka. Lakini mimi sielewi mchezaji gani
Kapiga mbili leo. Katoa assist pia.
Ni ngumu sana kujua mchezaji gani bora leo. Labda Maxi, naweza nikasema Max kwa sababu kafunga mbili.
Tuseme sasa huu mnautangaza rasmi ni utaratibu wa 5 5 5 5 kama kikombe kila mmoja lazima kimpitie.
Kuna watu ambao wao walikuwa wanaona kama Yanga anabahatisha. Kaka, huwezi ukabahatisha mechi tatu mfululizo kushinda magoli mengi. Hii sio bahati. Yanga leo walikuwa wanataka kuwaonyesha wakina Jemedari bwana Mwana Kazumari wale kwamba bwana Yanga haibatishi. Walikuwa wanaonyesha wakina Jeff Lea, kina Saleh Jembe kwamba bwana Yanga hii haibatishi, kwa sababu hawa ndo watu namba moja ambao wanasema Yanga anabahatisha. Mzee wa Jambia siku hizi amejirekebisha. Sasa hivi ana nidhamu na anaogopa sana hizo vitu. Anajua kabisa tazalilika kama msimu uliopita. Na alishakiri na kwenye documentary yupo. Kwa hiyo ameona hapa nisije nikawekwa sehemu mbaya. Kawekwa sehemu nzuri kwenye documentary, lakini anaweza kaja kuwekwa sehemu mbaya. Kwa hiyo amejirekebisha. Bado hawa wakina Jeff Lea, wakina Binti Kazumari watajuta kwa sababu walisema Yanga anabahatisha. Hivi vipigo vya JKT sio vyao. Kuna mtu kipigo hichi ni cha kwake, lakini kuna watu wanawasababishia, watu kama hao niliowataja wanasababisha sisi Yanga tupige mtu goli nyingi, lakini sio utaratibu wetu. Kwa hiyo mimi nasema kwa pamoja lazima tujue goli tano hazibahatishwi.
Makame, tuseme mnaenda
Poa poa Mkoko.
Haya.
kimataifa, tuseme Hata hao El Merreikh wanaokuja wanaweza kukutana na hii dhahma.
Elimeleki kupigika tano inawezekana, why not? Kwa sababu Yanga tuko vizuri, hatubahatishi. Ni goli ambazo tunazifunga kiukweli kiusahihi. Kwa hiyo mimi nasema watu wajiandae, tano zipo.
Kabisa.
Wajiandae, tano zinawahusu.
Ya, tano zinapatikana Chamazi. Ukitia mguu Chamazi, tano za kwako.
Sio Chamazi tu, mpaka taifa.
Makame, ni kama pira la msimu huu limekolea kweli kweli. Pira hili la Gamondi linatisha baba.
Bado 60%.
Ah, Makame.
Hizi ni 60%, bado 40 hazijakamilika.
Tano sana ujue.
Zikikamilika ni 10 hizi. Na uwanja wa Chamazi ni mdogo. Kama tungekuwa Mkapa 10 10 10 10 10 10. Tupo hapa.
Umeona nafasi zinatengenezwa.
Mtakuja kunioji siku moja tumeshinda goli 10 au 8.
Mnampiga nani sasa? What?
Yoyote aloko mbele, si atuangalie, atuchague, atuangalie dini wala kabila.
Nyama na zikuchukua hizi.
Yeye mbona kakaa uwani?
Mnyama anakula tu, mbona kawaida tu.
Mnyama anafungwa kwa sababu nao ni timu.
Kawaida tu.
Na hizi tunazofunga tano ni timu pia. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna kinachoshindikana mbele ya tano.
Unajua leo
Asanteni.
Tano tano tu.
Kwa kweli niwaombe, najua ndugu yetu Karia atakuwa anapata shida sana, nimuombe tu Karia atulie. Yani sasa hivi kama walipata that Community Shield, he will not get another trophy. We are going to take the trophy of NBC and the trophy of FA. Na atakuwepo anatuangalia until ataenda kwa waganga sana, ataloga sana. But Young Africans, we play a really football. Tunacheza mpira ulio halali, hatuna mpira wa kona kona, hatuna mpira wa kufanya corruption. As we are playing football, we are playing the football which is real. Never, I have nothing to say about Young Africans. I have nothing to say. Whenever I come here at Chamazi, Chamazi has already been like our pitch. Yani tumeshawazoea tu kama uwanja wetu. Ndio maana nilikuwa nasema uwanja huu bora tu wangeuita Yanga Complex. We could do marvelous things more than this. I'm telling you dada. Una swali la mwisho?
Swali ni kwamba mechi mbili sasa hivi kwa Young Africans, lakini imeweza kufunga magoli 10, kitu ambacho timu nyingine kimeshindikana hivi. Pengine siri ni nini hapo, namna ambavyo na unaona uwezekano wa kuongezeka idadi ya magoli?
Let me tell you. Let me tell you, kocha amekuja Gamondi amejipanga. Ukiachana kwamba ni kocha ana analyze football, he is able to see what hapa nimecheza na timu hii nifanye nini kwa wakati gani. Amewasoma kipindi cha kwanza tumepata goli moja, akawasoma kwamba hawa wanakuja na mbinu gani. That's why ameweka sub zile zilizokuwa benchi zikatuletea matokeo, na unavyojua mpira wa Gamondi sasa hivi ni wa speed. Kwa hiyo anytime you will be expecting a goal. Yani hujakaa vizuri, you will be expecting a goal. Namuona mzee wangu wa Yanga ananipa hai. Msumi, nipo hapa naisemea Yanga. Naisemea Yanga vizuri aise. Nikija klabuni unipe jezi.
Lina.
Ehe, niambie.
Vipi sasa umevaa koti, ni baridi ya kileleni au?
Baridi kweli limenishika baridi. Although I'm sweating, hii sweat ni ya baridi. Baridi limenishika. And the last word, I want to congratulate my players. No any player of Young Africans has never let me down. And still I want to congratulate my boss, Hamisi, anaitwa Musa Hamidu. Mnavyoniona nakuja uwanjani, sijui nakuja, yeye ndo boss wangu anayeniweka mjini, ananilipiaga tiketi boss Hamidu.